Dank sei unserem Gott, dass wir diese kostbaren Lieder nicht nur singen, sondern auch das
Mungu wetu asifiwe na shangiliwe, kwa maana hatuimbe tu nyimbo hizi za damani, lakini pia tunashika kwenye moyo yale ambayo watu hawa waliweza kutamka ndani ya nyimbo hizi.
in den Liedern. Oh, wie kostbar ist die Kunde, die mein Herz erfüllt, die im Wechsel jeder Stunde,
Oh, ona jinsi ni ya damani sana habari hii inayojaa ndani ya moyo wangu, ambayo kila saa inayopita habari hii inatuliza mahitaji zangu.
ja, und das gestern, heute und für immer bleibt unveränderbar.
Ndiyo, nasi tunaweza kusema hivyo, jana, leo na hata milele na milele, anabaki yule yule Yesu Kristo, yule yule siku zote, ambaye aliyekuwa milele na milele.
Er ist derselbe. Könige mögen kommen und
Tunajua ya kwamba wafalme wanaweza kuja na kwenda, wenye mamlaka na wenye uwezo wanaweza kuamka, lakini kitu moja kinabaki na ni Mungu wetu.
Fürsten und Gewaltige mögen aber eins bleibt, und das gestern, heute und für immer bleibt unwandelbar,
Jana, leo na hata milele na milele, anabaki yule yule, habadilikake na habadilishake pia neno lake ambalo alilotamka tangu mwanzo.
auch sein Wort nicht, gesprochen hat. Und dafür sind wir so.
Nasi tunafurahi sana kwa ajili ya hiyo.
Menschen müssen manchmal ihre Worte Meinungen
Watu mara nyingi wanaweza kubadilisha maneno yao na maoni yao, lakini Mungu hana hitaji ya kubadilisha neno lake
aber Gott braucht auch seine Meinung denn er von Anbeginn, was kommen wird und Tag.
na habadilishake pia maoni yake, kwa maana yeye anajua tangu mwanzo yale ambayo yanapaswa kufika, na hivyo hivyo mpaka katika siku zetu.
Dass wir dieses
Tunafurahi sana kwa maana tunaweza kujua hiyo kwa neema.
möchte, ehe wir anbeten, aus dem Propheten Jesaja lesen,
Mbele tuweze kusujudu na kuabudu, ningetaka niweze kusoma neno moja la nabii Isaya kwenye sura 51 kwanza kwa mstari wa 4.
Kapitel Vers. Hier sind diese kostbaren Worte von Gott aus ausgesprochen.
Hapa haya maneno ya damani yanatamkwa na Mungu.
Dieser Mann Gottes musste das aussprechen, was Gott gesagt hat.
Mtu huyu wa Mungu angepashwa kusema yale ambayo Mungu alikuwa amemwagiza kusema.
Er war im Dienste des Herrn
Alikuwa katika kazi ya Bwana Isaya, naye angeliweza kusema tu yale ambayo Mungu alikuwa amemwambia.
und er konnte nur das sagen, aussprechen. Jesaja 51,
Isaya 51 kwanza kwa mstari wa 4.
da sagt er, horcht auf
Hapo anasema Isaya 51 mstari wa 4,
und schenkt mir Gehör, ihr meine Gemeinde,
munisikilize watu wangu, na tegeni masikio kwangu taifa langu, maana sheria itatoka kwangu,
wird von mir und mein Recht will ich zur Erleuchtung der Völker feststellen.
na nitasimamisha hukumu yangu iwe nuru ya makabila ya watu.
Meine Gerechtigkeit ist nahe, mein Heil im Anzug, meine Arme werden die Völker richten.
Mstari wa 5, haki yangu ni karibu, wokovu wangu umetoka wazi, na mikono yangu itahukumu makabila ya watu.
Auf geht das Hoffen der Meeresländer und auf ihr Harren.
Visanga vitaningoja na vitaamini mkono wangu.
Hebt eure Augen zum Himmel
Mstari wa 6, nyanyueni macho yenu mbinguni na tazameni dunia chini, maana mbingu zitatoweka kama moshi
Erde unten, denn der Himmel wird wie Rauch vergehen, die Erde wie ein Kleid zerfallen und ihre Bewohner
na dunia itachakaa kama vazi, nao wanaokaa ndani yake watakufa vivyo hivyo.
sterben. Mein Heil wird ewig
Lakini wokovu wangu utakuwa kwa milele na haki yangu haitavunjika.
meine Gerechtigkeit werden.
Mstari wa 7, munisikilize ninyi mnaojua haki,
Höret auf mich, ihr die Gerechtigkeit, du Volk, in dessen
watu walio na sheria yangu moyoni mwenu, msiogope
fürchtet euch nicht Hohn von
kuhamakia kwa watu, wala musishangae kwa sababu ya matukano yao.
vor ihren Schmähreden
Mstari wa 8, maana nondo atawakula kama vazi
zerfressen, Labe sie verzehren.
na funza atawakula kama sufu, lakini haki yangu itakuwa kwa milele na wokovu wangu kizazi kwa kizazi.
Meine Gerechtigkeit wird bestehen, Heil von Geschlecht Geschlecht. Wir können nur Amen sagen zu dem Worte Gottes.
Tunaweza kusema tu amina kwa maneno ya Mungu.
Ich denke, liebe Brüder und Schwestern, liebe Freunde und wer wir hier sind,
Na nawaza, wapendwa ndugu na dada, au warafiki wapendwa, au mtu yeyote aliye hapa,
wir möchten in der Tat nur hören auf Gott.
ya kwamba tunataka tu tuweze kusikia yale ambayo Mungu anayotaka kutuambia.
Tage möchten viele etwas sagen, was sein, was sagen was zu sagen haben.
Katika siku hizi watu wengi wanataka kusema kitu fulani au wanataka kuwa kitu fulani na wanataka kuweza kuwa kitu fulani cha kusema, lakini Mungu alishaka kushughulikia katika siku hizo na alizungumzia taifa lake.
Aber Gott hat schon in diesen Tagen Sorge getroffen und er hat sein Volk angesprochen. Hört auf mich, du mein Volk, schenkt mir Gehör, ihr meine
Isaya 51 mstari wa 4, munisikilize watu wangu na tegeni masikio kwangu taifa langu.
Und liebe Brüder und Schwestern, wir wissen, es war vielleicht in jenen Tagen schon wie in diesen Tagen.
Na sisi wapendwa ndugu na dada, tunajua kwamba katika siku hizo iko hivyo hivyo katika siku zetu, lakini Mungu alikuwa akishughulikia taifa lake, aliwazungumzia, akawapatia maagizo juu ya yale ambayo wangepaswa kufanya.
Gott hat für sein Volk gesorgt, geredet, er hat ihnen Weisung gegeben, tun sollten. Wir können sagen, das Gleiche ist auch in unseren Tagen.
Nasi tunaweza kusema ya kwamba iko hivyo hivyo katika siku zetu.
Gott sorgt für die Seinen.
Mungu anashughulikia walio wake.
Waren sie ein kleines Häuflein,
Akose walikuwa kundi kidogo,
aber Gott hat Sorge getragen, vielleicht wurden sie verachtet, verhöhnt,
lakini Mungu aliwashughulikia. Wakose waliweza kudharauliwa wakafanywa kuwa bure, wakichekelewa wakafanywa kuwa bure, lakini aliweza kuambia Isaya 51 mstari wa 7, msiogope kuhamakiwa kwa watu wala mshangae kwa sababu ya matukano yao.
aber fürchtet euch vor dem Hohn Menschen und erschreckt vor ihren Schmähreden.
Ni kweli siku zote taifa la Mungu lilikuwa kidogo na litabaki hivyo hivyo akose mpaka mwisho.
Minderheit. Aber wenn Gott sagt, fürchtet euch nicht vor den Hohn und erschreckt nicht vor ihren Schmähreden.
Lakini kama Mungu anasema kwamba msiogope
Ihr Lieben, das eine Geld gilt.
kuhamakiwa kwa watu na wala mshangae kwa sababu ya matukano yao.
Dann
Ni kusema sasa, wapendwa, neno hili ni hali hivyo hivyo.
zu bangen, denn Gott ist Gott und bleibt Gott.
Nasi pia hatupashwi pia kuogopa, kwa maana Mungu, tunajua kwamba Mungu ni Mungu na anabaki kwa Mungu.
Sorgt für die Seinen, früh und spät. Und
Alishughulikia walio wake asubuhi na jioni.
es war nur im
Nasi tunahitaji ili
Das Gleiche ist auch im Neuen Testament.
tunaweza kusema kwamba ilikuwa hivyo katika Agano la Kale, lakini ndugu wapendwa, iko hivyo hivyo katika Agano Jipya.
Wenn wir vielleicht
Kama tunaweza kufungua katika Injili ya Yohana kwenye sura 14,
aufschlagen, da spricht unser Herr schon direkt im ersten Vers, Erschrecken, vertrauet auf Gott
tunapata ya kwamba Bwana wetu anasema kwa mstari wa kwanza, Yohana 14 mstari wa kwanza, msifadhaike moyoni mwenu, muamini Mungu na muamini mimi vile vile.
Zusage,
Hili si ahadi ya ajabu?
herrlich.
Hii si faraja ya ajabu?
Im Alten Testament hat Gott
Ndiyo, katika Agano la Kale Mungu alikuwa macho na anakuwa macho pia katika Agano Jipya.
auch im Neuen. Wenn wir noch ein wenig weiterlesen, heißt es
Kama tunasoma tena mbali kadogo, inasemeka katika Injili ya Yohana kwenye sura 14
im 14. Kapitel ebenfalls von Vers 27,
pia kwenye mstari wa 27, mstari wa 27, Yohana 14, salama ninawachia ninyi, salama yangu ninawapa ninyi, nami ninawapa ninyi salama si kama ya dunia.
hinterlasse meinen Frieden nicht die Welt gebe ich euch. Euer Herz und banget nicht.
Msifadhaike mioyoni mwenu wala musiwe na uga.
Ist das nicht
Hii si kitu cha ajabu?
im Neuen Testament gesagt?
Na hivyo ndio inasemeka katika Agano Jipya.
Ihr Lieben, weil er uns hinterlassen hat und ihn auch in unser Herzen gegeben,
Na ndiyo maana wapendwa, kwa sababu alituachia salama yake na akaitupatia ndani ya mioyo yetu, na tunaweza kufurahi sana.
da sein. Dann können wir froh
Tunaweza kuwa na furaha na tunaweza kuwa na amani na tunaweza kutumainia neno lake.
auf das schrecken. Vertrauet Gott, vertrauet auf.
Yohana 14 mstari wa kwanza, msifadhaike mioyoni mwenu, muamini Mungu, muniamini mimi vile vile.
Worauf sollten wir heute? Wir sehen, sind Reihen da,
Sasa tunapaswa kujua nini? Tunapaswa kumtumainia nini leo?
hochgebildet und alles Fürsten, Gewaltige, aber
Tunaona kama vile tumekwisha kusema, watu wako pale, watu wamekwisha kufunzwa na walimu wote, wafalme na wenye uwezo, lakini hakuna tumaini ndani yao hao wote wapendwa.
das Einzige, worauf das verlassen darf, Gottes. Er wird
Kitu moja ambacho taifa la Mungu liweza kutumainia ni msaada wa Mungu.
immer, er hat immer gesorgt für sein Volk.
Atatuvukisha katika mambo yote. Alifanya hivyo siku zote wapendwa, alishughulikia taifa lake siku zote, na hiyo ilikuwa kubwa na ya damani sana
Unser Herr. Und ich glaube,
kwangu mimi nayesema hapa,
er hat gesagt,
na Bwana wote alisema hiyo, anaweza kwamba alisema hivyo hivyo tena zaidi ya hiyo. Anasema kwenye sura 15 kwanza kwa mstari wa 18, Yohana 15 mstari wa 18, kama dunia ikiwachukia ninyi, mnajua ya kama ilinichukia mimi mbele yenu,
die Welt so bedenkt, dass sie mich euch gehabt. Wir können sagen, in der Tat, vielleicht mehr anderen.
mbele kuwachukia ninyi. Ndiyo, walimchukia, dunia ilimchukia kuliko mtu mwingine, lakini katika hayo yote alitimiza yale ambayo
Das auch aufgetragen war.
alikuwa ameagizwa.
Dürfen
Nasi pia tunaweza kutimiza yale ambayo Mungu aliyotuambia kufanya.
Erinnerung bringen, was uns worden ist. Gott möge uns Gnade schenken,
Acha Mungu atupatie neema yake, ili salama yake, furaha yake na roho wake
auch in dieser sein Friede und sein Geist
vitende ndani yetu, ndani ya saha hizi pia.
walten und walten. Zu uns weiterreden durch sein teures
Aendelee kutuzungumzia kupitia neno lake takatifu na la damani.
Sagen, es sieht aus, wir sehen die vielen Dinge, die auf uns was
Ingetaka akose kusema tena ya kwamba inawezekana kwamba tunaona mambo mengi ambayo yanayotufikia na yanayofikia katika ulimwengu, lakini taifa la Mungu linaweza kutumainia Mungu wao, linaweza kufurahi kwa maana wanajua kwamba wako katika usalama.
in seinem Wort. Sie dürfen sich sie sind sicher geborgen.
Ulinzi. Na niweza kuisoma siku ingine iliyopita, mahubiri ya ndugu Branham alisema ya kwamba tunapaswa kutoka katika dunia hii na tunaweza kutengana muda fulani na mwingine anaweza kuacha wengine, ndiyo tunapaswa kwenda, lakini anasema ya kwamba mubaki mkishikamana kwa neno la Mungu.
Und er sagt, alle entscheiden, der andere steht am Worte Gottes fest. Das ist unser einziger Halt an
Ndiyo, hiyo ndiyo kitu moja tunapaswa kutegemea, ambacho tunapaswa kushikamana nacho, neno lake.
sein Wort hat gesagt. Was er geredet hat, ist
Hatuwezi kushindwa. Yale aliyosema ni ndiyo na amina.
und das hat mich sehr
Na hiyo iliweza kunigusa sana, na ninawaza ya kwamba tunapaswa kushika maneno haya kwenye moyo, maneno haya yote kwa moyo.
alle diese Worte zu Herzen auf mich.
Kwenye mstari wa 4 ya Isaya 51, munisikilize watu wangu, na tegeni masikio kwangu, taifa langu.
Sind schnell dabei, Gehör einem anderen zu schenken,
Lakini watu wako tayari kuweza kutega masikio kwa mambo yote na wataki kuweza kusikia yale ambayo Mungu anasema.
meistens nicht. Auch schon,
Lakini kwa hivyo hivyo tangu mbele, na wakati Bwana wote alipokuwa hapa duniani ilikuwa hivyo hivyo katika wakati wote.
aber dem Herrn
Lakini sifa na shukurani ziwe kwa Bwana.
ihm leihen dürfen.
Tusifu na shukuru Bwana ambaye anayeturuhusu kuweza kumpatia masikio yetu, kuweza kumtegea masikio yetu na kuweza kumusikiliza katika saa hizi pia.
Er möge uns
Tuombe ili aweze kutupatia neema yake ya kuweza kuzungumza na tupatie pia neema ya kuweza kusikiliza
reden, Gnade schenken. Wir sind gekommen,
katika saa hizi. Tumekuja ili tuweze kubarikiwa tena na yeye.
gesegnet zu werden. Dass ihr alle gekommen seid,
Naamini kweli kweli ya kwamba sisi sote tumekuja,
es ist gewiss ein Hunger, ein Verlangen, ein Sehnen
na si kwa sababu tuko hapa, lakini ndani mwetu mna njaa na hitaji ndani ya mioyo yetu, na Mungu ataishibisha.
Wille. Es von ganzem Herzen. Unser Segen
Tunaamini kwa moyo wetu wote yeye kuna uwezo ya kuweza kushibisha mahitaji zetu, njaa yetu na kiu yetu.
lasst uns
Utukufu kwa jina lake. Tusimame sasa ili tuweze kuomba pamoja.
im Gebet. Treuer Gott,
Mungu mwaminifu, tunakushukuru kutoka kilindi cha mioyo yetu, kwa maana tunaweza kuwa katika saa hii ya neema na kwa ajili ya saa hii za neema.
aus der Tiefe unserer für diese Gnadenzeit Stunden, dir, treuer Gott,
Tunakushukuru Mungu mwaminifu, kwa maana unaturuhusu kuweza kusimama mbele yako sisi kama vile taifa lako.
Volk vor danken dir für alle Brüder,
Tunakushukuru kwa ajili ya wandugu wote na wadada wote, kwa ajili ya wote waliokuja pia katika siku hii ndani ya weekend hii.
auch an diesem Tage ihnen reden,
Acha uweze kuwazungumzia, uweze kuambia yale ambayo inayopaswa kuwa ya muhimu.
sagen, was nötig ist. Dein Reden, wir
Na sisi sote Bwana tunahitaji neno lako, tunakuhitaji Bwana uweze kujifunua, tunahitaji ili uweze kujijulisha Bwana kama vile ulivyofanya siku zote.
kundtust, immer getan. So dankbar
Bwana, tuko hapa tukifurahi kwa maana haukutusahau, lakini ulituchagua, uliweza kutuzungumzia na utaendelea pia kutuzungumzia Bwana mpaka tuweze kutoka katika imani tukiona tuliyoamini.
vergessen hast, sondern dass du schon geredet weiterreden schauen gelernt. Segne meinen
Mungu mwaminifu, na kuomba ubariki ndugu yangu ambaye anayeleta neno lako.
wir zuhören dürfen. Hilf uns, Herr,
Tubariki sisi tunayoweza kusikia.
denn wir
Utusaidie Bwana katika siku hii ya tabu, kwa maana tunaona tabu ingali inaendelea kuwa kubwa, inaanguka juu ya katikati ya mataifa na makabila.
aber Israel,
Lakini pia tunaona ya kwamba ulikusanyisha taifa lako Israeli na unaweza kutoa bibi harusi wako katika mataifa yote, katika malugha zote, toka katika mataifa yote.
führst du
Ni wewe Bwana ambaye unayofanya ili neno lako liweze kutimilika kama vile ulivyoliahidi.
es zugesagt. Beten dich an, treuer Herr,
Tunakuabudu sasa Bwana mwaminifu, uwe pamoja nasi, tubariki katika saa hizi.
dich mehr und mehr.
Tunahitaji yako tena zaidi na zaidi. Ni ombi yetu ya ndani na hitaji yetu ya ndani katika jina la Yesu. Amina.
Wir setzen uns.
Tunakaa.
Dem Herrn
Bwana asifiwe na shukuriwe kwa ajili ya heri ambayo tunayo ya kuweza kuwa tena hapa.
das Vorrecht, dass wir als das letzte Lied gesungen wurde, habe ich daran denken müssen oder daran gedacht, dass
Wakati nyimbo ya mwisho ilipoimbiwa, niliweza kuwazia au nilikumbuka ya kwamba nyimbo ilikuwa imebadilika katika miaka iliyopita
sich im Laufe der Jahre und kam mir der herrliche Gedanke,
au namna ya kupiga muziki, na hapo weza kuwa na wazo iliyo hii ya damani.
bleibt
Nikasema kwa kwamba Mungu, mambo yote inabaki hivyo hivyo kama vile mwanzo,
unsere Brüder Jerusalem oder Ephesus in oder wo immer es das Wort
kama vile wandugu wote huko Yerusalemu au Efeso waliposikia neno, au Korinto au mahali pote, leo hilo neno linalisikia hilo lilo hilo moja.
so hört.
Hakuna kitu kinachobadilika kutoka kwa yale yanayotoka kwa Mungu.
Menschen haben immer neue Ideen
Watu siku zote wanakuwa na mawazo mapya,
im Reiche Gottes ganz und gar nicht.
lakini hayo tupasha kupitisha hiyo mbali na sisi.
na kuibeba mbali na ufalme wa Mungu.
Haben wir eins
Tunajua ya kwamba katika mahali hapa tuliweza kupokea
und das ist
kutumwa kwa Mungu
ganz
ni ya kuweza kuweka neno lake kwa namna ya kipekee juu ya kinara cha taa.
dankbar dafür,
Tunafurahi sana kwa maana
eine Beziehung
tuna uhusiano kama hii
bekommen haben.
kwenye neno la Mungu.
Ist ja kein Zwang, den wir uns auferlegen, sondern Drang
Haihusu agizo ambayo tunaagiza, lakini kuingizwa kwa kuguswa kwa ndani, uhusiano ambayo inayotoka kutoka kilindi cha moyo wetu na inayofanyika kupitia Roho Mtakatifu.
aus tiefstem wirkt aus dem Samen des
Wale wote ambao waliozaliwa upya kutoka mbegu ya neno na kupitia Roho
Geist diese Verbindung durch den Geist
wana uhusiano hiyo kupitia Roho kwenye neno pamoja na neno, na hakuna namna ingine.
anders geht. Das Göttliche,
Hiyo ndiyo uhusiano ya kiungu ambayo tunayo.
die wir haben. Ihr wisst ja, dass wir
Sasa mnajua ya kwamba tunafanyaka mazoezi pamoja na Bwana na tungelihitaji ili yaweze kuwa ya siku zote.
mit dem Herrn, dass sie des wären. Im Mai hatten wir ja einige Versammlungen in
Kwa mwezi wa 5 tuliweza kuwa na makusanyiko fulani huko Paris, huko Milani, huko Salzburg na Zurich.
Mailand, in Salzburg, Zürich. Der Herr,
Mahali pote Bwana anatenda.
sind Gott dankbar.
Nasi tunafurahi sana Mungu, tunashukuru Mungu sana.
Gnade noch nicht,
Tunashukuru Mungu sana kwa maana wakati wa neema haujamalizika.
was die Leute sich denken, die wirklich
Sijaweza kutambua ni kitu gani wanawazia watu ambao wanaoshuhudia na kuhakikisha kwamba wakati wa neema ishakamalizika.
Gnadenzeit, stellt euch die Gnadenzeit wäre tatsächlich,
Sasa wazia kama kweli wakati wa neema kama imekwisha kufika.
dann müssten wir anfangen zu schreien, zu den Bergen,
Na hapo sasa tunangepasha kuanza kulilia kwenye milima na vilima vidogo ya kusema kwamba tufunike na uanguke juu yetu.
wissen was sie sagen.
Luka 23 mstari wa 13.
Keine Zeit
Na watu hawajue yale ambayo wasema na hawajue wakati iko namna gani, na wana hata wakati unaweza kuwazia juu ya hiyo.
darüber nachdenken. Ganz kurz in ein,
Mbele tuweze kuingia kwa mafupi ndani ya kuwazia juu ya neno
dazu bin ich körperlich nicht in der Verfassung, aber
na si mahubiri. Mimi siko katika hali njema ya mwili, lakini tunataka kuingia katika funzo la Biblia.
nichts nötiger als gewiss zu werden.
Hakuna kitu kilicho cha lazima sana ila kuweza kusimamishwa imara katika neno la Mungu.
Das erfüllt mich mit
Mara nyingi tunasikia, na hiyo inanihuzunisha sana, ya kwamba watu wanakwenda
Menschen und dann
mbali na neno, wanafuata matafsiri tofauti.
folgen. Immer ein Schmerz.
Ninakuwaka na maumivu siku zote, na unajiuliza swali,
Nicht deutlich genug gepredigt
hatukuweza kuhubiri waziwazi au ni kitu gani kilichokuwa kibaya?
die sich immer wieder
Mimi niko mmoja wa wale wanaojipima siku zote, kila mara, ambao wanaojipima siku zote mbele ya uso wa Mungu, kitu gani kinapaswa kusimama.
Angesicht Gottes gemeinsam bekennen, wir haben Gottes Wort in Klarheit.
Tunapaswa kukiri siku zote na sisi sote pamoja tuliweza kusikia neno la Mungu kwa uhakika na nuru ya kweli.
Der Herr
Na kama Bwana
nach seinem Wirken feststellt,
aliweza kutambua katika wakati wake nyuma ya huduma yake ya kwamba watu hawakuweza kumwelewa
mehr verstanden. Paulus hat dasselbe erfahren.
na walikuwa wakipita nyuma yake na kumwacha, Paulo aliweza kufanya mazoezi hayo mamoja ya kwamba wote waliniacha na hakuna mtu aliyeweza kuniunga mkono katika utangazaji au wakati wa kutetea Injili.
Hat es ja mir Verteidigung bei. Das sind Zeiten, wie wir sie heute mit
Timoteo wa pili sura 4 mstari wa 16. Na pia wakati kama tunavyojua sisi sote,
früher da gewesen,
hii wakati nayo ilikuwa tangu mwanzo.
behaupteten, die
Watu walikuwa wakishuhudia kwamba ufufuko ilishaka fanyika, ya kwamba siku ya Bwana ilishaka fika
die andere des Herrn und so weiter.
na kadhalika na kadhalika.
Apostel immer korrigieren müssen, dankbar, dass sie es getan haben.
Paulo na wamitume waliweza kukosoa, nasi tunashukuru sana kwa maana nasi tuliweza kufanya hivyo, kwa maana hiyo ukosoaji inakuwa ya faida kwetu sana.
Uns doch heute Probleme und Fragen
Kama shida zote na maswali zote
christlichen Generation und Gemeinde,
azingeliweza kutokea katika kizazi cha kwanza cha Ukristo na ndani ya kanisa, lakini kama zinaweza kutokea leo, leo hatungeliweza kuwa na majibu zote, lakini neema
dann hätten Worten die
Lakini kwa msaada wa Mungu tuna hayo mawili, maswali na majibu, nasi tunafurahi sana kwa ajili ya hiyo.
Und dafür sind wir dankbar. In der Schweiz hatten wir ein Erlebnis
Huko Uswisi tuliweza kuwa na mazoezi iliyo ya kimaajabu sana siku ya kwanza ya juma jioni, nyuma ya makusanyiko huko Zurich.
haben können. Versammlung in Zürich war ich zu Geschwistern geladen.
Nilikuwa nimealikwa kwa wandugu na wadada.
Da war Not im Hause, wirklich Hause, nicht nur irdischer, sondern der Art.
Kulikuwa huzuni ndani ya nyumba au tabu, huzuni kubwa, na sio tu ya mwili lakini pia ya kiroho.
Und wenn Not da ist,
Na wakati kunapokuwa huzuni na tunapoita Bwana, hapo sasa naye anakuja.
dann kommt die Einstellung des Bruders, ich
Lakini hali ya ndugu naweza kuicheka kidogo, lakini hali yake ilikuwa ni ya kibiblia sana na ya kilindi sana,
aber die war so biblisch und so dass Gott antworten musste,
kwa kiwango Mungu angepasha kujibu, kwa kiwango Mungu angepasha kubariki, kwa kiwango Mungu angepasha
dass Gott dass Gott bewahren musste.
kuponya na angepasha kuonyesha nguvu zake.
Es kommt immer auf unsere Einstellung.
Mnajua, iwe mambo yote yanalingana na hali yetu.
Man kann Verkündiger des Wortes das Haus
Unaweza kualika mhubiri wa neno ndani ya nyumba yako ili uweze kumtega mtego, ili uweze kufanya kitu fulani na kitu fulani, iwe yoyote ulio nayo ndani ya kichwa.
stellen, oder jenes, was man gerade vorhat. Man kann laden,
Lakini unaweza pia kualika mtu
wenn er kommt, dann kommt
ukijua kwamba kama anakuja Bwana anakuja pamoja na yeye, na kama Bwana anakuja pamoja naye, kusema uponyaji nakuja, ufungulifu nakuja, wokovu nakuja na baraka nakuja.
er kommt, dann kommt er.
Na hiyo ndio iliweza kufanyika hiyo siku ya kwanza ya juma jioni huko Zurich.
Sonntag beiden Füßen
Ndugu ambaye aliye na miguu yake miwili katika uzima, katika maisha, iko na miguu yake miwili katika maisha ya dunia hii, alisema, ndugu Frank,
im Leben. Eine Woche mit Fasten und Beten.
tumemaliza juma mzima yote tukiwa katika mafungo na kuomba. Tuko katika huzuni kubwa na tabu kubwa.
Und die anderen
Mke wangu iko na kifafa na mambo mengine tena inaweza kusemeka na zaidi na zaidi, na haingeweza kuwezekana.
ich wusste, wenn in unser Haus
Lakini ananiambia, nilikuwa nikijua ya kwamba kama ungeliweza kuja kwetu, kunaweza kuwa mabadiliko, kutakuwa uponyaji na yote ambayo iliyo sehemu ya hiyo.
Wände und dazu gehört. War gedemütigt durch eine Einstellung.
Niliweza kunyenyekezwa, nikanyenyekezwa sana kwa sababu ya tabia hiyo ya huyo mtu au hali ya mtu huyo.
Aber er gebraucht
Na kisha akatumikisha neno la Biblia anasema kwamba yule anayewapokea ananipokea na yule anayewasikiliza ananisikiliza, Mathayo 10 mstari wa 14. Na hiyo hali ya kibiblia, na kazia juu ya hali hiyo, hali hiyo ya Biblia inaweza kuumba maajabu, inaweza kutikisa mkono wa Mungu, inaweza kuwa na matokeo kama vile tuliweza kuona, sio tu uponyaji, lakini pia uwepo wa Roho wa Mungu kwa namna iliyo ya nguvu ilikuwa pale, na kwamba watu wakapiga magoti bila hata wao wenyewe kuambiwa kufanya hivyo, na wakaanza kuomba, na uwepo wa Mungu ulikuwa kwa nguvu sana pale.
diese Biblische Wirken kann zur Folge haben, sondern war, dass beten und die Gegenwart Gottes ganz mächtig da. Jugendliche, die noch nicht vorher gebetet
Vijana ambao walikuwa bado kuomba mbele, hapo hapo wakatoa sauti kubwa na wakaita jina la Bwana wakilia
heraus unter Tränen Namen des
kutoka huzuni ya ndani.
und wir konnten
Nasi tuliweza kusema tu ya kwamba wokovu umefikia wote.
alle insgesamt waren doch etwa 20.
Kwa ujumla naweza kusema kwamba tulikuwa karibu watu 20.
Du warst ja auch da.
Ndugu Trispel ulikuwa pale na wewe ndio, tulikuwa karibu watu 20.
20 waren wir dann. Aber wir waren so dankbar,
Lakini tulikuwa na shukrani sana kwa ajili ya yote ambayo Mungu aliyokuwa amefanya.
was es stieg in mir natürlich neu das auf.
Ni kweli hitaji ya kilindi ya kuweza kuishi pamoja na Mungu kuonekana kama hiyo
So alle wünschen, gemeinsam Gott
ambayo tunayohitaji sisi sote, haikuwa ya muhimu kuweza kusukuma,
geschoben werden muss, sondern wo man getrieben wird,
lakini unasukuma na Roho wa Mungu, unasukuma na Roho Mtakatifu mahali chemuchemu inabubujika.
wo aufbricht. Und sein Zeugnis ab und sagte, Bruder Frank und Geschwister,
Na hiyo hitaji iliweza kuamka ndani mwangu, na huyo ndugu aliweza kushuhudia akisema kwamba ndugu Frank na ndugu na dada, kuna juma moja niliweza
ich mit Vokabular, Wege vor mir links und rechts
natumikisha hii matamshi yangu, nilikuwa kama vile nachoka.
und ich versuche, eigenen Weg zu gehen.
Niliona njia mbili mbele yangu, kwa kuume kulikuwa njia pana na kwa kushoto njia nyembamba, na hapo hapo niweza kuchagua kanjia kangu kidogo katikati, na niweza kuwazia kwamba haiwezekana.
Das geht.
Na sasa saa ilikuja na siku ikafika, Siku ya wokovu, siku ya baraka.
Gesehen. Wir sind dankbar dafür.
Tunashukuru sana Bwana kwa ajili ya hiyo.
Allerdings erschütterte,
Yale ambayo yaliweza kunigusa sana ni yale aliyosema ya kwamba unajua, ilifanya miaka mingi
sagte, du weißt ja, einige Jahre Versammlungen in Zürich. Und wieder.
tangu nilipokuwa nikija katika makusanyiko huko Zurich.
Und ich dachte, liegt es denn an der
Tena inge mara moja niliweza kuguswa na nikasema ni kwa sababu ya mahubiri, kwa sababu aliweza kuja mara moja au ni vema, lakini wakati fulani katika miaka fulani yote inabaki, na akatoa ushuhuda ya kwamba alikuwa bado kufanya mazoezi ya Mungu.
wenn er nur einmal kommt, aber wenige immer und Zeugnis. Ich frage heute ganz schlicht und wer hat Gott noch
Leo ninauliza swali iliyo nyepesi. Nani ambaye hajaweza kufanya mazoezi ya Mungu kweli kweli?
kann an der Verkündigung liegen,
Hiyo haipashwi kuwa sababu ya mahubiri, na hiyo haiko kosa ya Mungu.
liegen. Es kann Stimmung ja, muss auch
Hiyo inaweza tu kuwa inatokea ndani yetu, inatokea ndani yetu, ndani ya ndio yetu.
einzelne
Akose saha ya kila mtu inapaswa kugonga pia.
kommen, vielleicht nicht kommen, wann man will, denn es steht niemand.
Haupashwi kuja au hawezi kuja wakati unapotaka, lakini inaandikwa kwamba hakuna mtu anayekuja kwangu kama vile kama Baba hamvute kwangu kwanza.
Wir können
Yohana 6:24.
kommen,
Tunaweza kuingia katika kusanyiko, lakini kuja kwa Kristo na kufanya mazoezi ya kweli pamoja na Mungu, hiyo inalomba tena zaidi kuwa kweli umeguswa kutoka kilindi
zu Christus, um das Erlebnis zu machen, dafür im tiefsten Gottes erfasst zu werden.
na Roho wa Mungu, kuguswa kwa kilindi ya kila mtu na Roho wa Mungu.
Und auch Versammlungen.
Nasi tunatamani hizo masaha kama hizo na makusanyiko kama hayo.
Wir haben eine Belehrung gehabt auf Erden.
Tuliweza kupata mafundisho isiyoweza kulinganishwa hapa duniani.
Das sage ich nicht um unsretwillen, um der Willen
Siseme hii kwa kujitakia wema sisi au kwa ajili ya mema yetu, lakini nasema hii kwa sababu ya kweli, na hiyo itakuwa wazi wazi kama vile kweli mbele ya kila Mungu, mbele ya hukumu ya Mungu katika siku hiyo.
an jenem Den Schritt zu Gott schneller gewagt
Lakini pia kulikuwa watu wengine waliweza kujaribu kufanya hatua mbele ya Mungu kwa haraka, na kisha ambao
der Fall ist. Gott hat ja alles
na kosa waliweza kufanya mazoezi ya Mungu kuliko jinsi sisi tuliweza kufanya mpaka sasa. Lakini Mungu aliweka yote kwa nafasi, aliweza kushughulikia yote na akatupatia yote. Kama Mungu angeliweza tu kujifurahisha kuweza kuahidi tu, tungeliweza kumubembeleza na kumusihi bila kujua yale yatafika siku gani au yatafika namna gani.
gegeben
Lakini kama Mungu aliahidi na kutoa kulingana na neno la andiko ya kwamba namna gani hata tupatia mambo yote pamoja naye, Waroma 8:32, naye alitupatia yote. Lakini sasa tunapaswa kuikubali kwa imani na kutumainia Bwana ili aweze kujionyesha kwetu na kupitia sisi.
Vertrauen offenbar werden kann. Jedes Wort Gottes ist ab
Kila neno la Mungu ni kweli halisi,
und zu jedem Worte steht Gott
na Mungu anasimama juu ya kila neno na anangoya ili liweze kutimiza ndani yako na ndani yangu kupitia sisi kwa neema.
Ich war in Salzburg,
Nilikuwa huko Salzburg, ninaliweza kusoma neno la Walawi
in Verbindung
23 ikilingana
ungesäuerten Brote und
na karamu ya mikate sio na chachu na karamu ya Pentekoste, kama vile mganda wa malimbuko ulipaswa kuletwa mbele ya Bwana.
Garbe musste, Erstlingsgarbe nahm und
Kuhani angekuwa pasha kamata hiyo mganda ya malimbuko na angepasha kuionyesha mbele ya taifa, na kisha
dann hat er sie miteinander verwoben, zusammen mit dem Brot, mit dem.
akaionyesha pamoja na mkate.
Es war ein Hinweis,
Na ilikuwa ni kuonyesha ya kwamba hiyo ngano zilikuwa kwanza mbele yao katika shamba, kisha zikafungwa pamoja kwenye mganda moja wakati wa mavuno, na kisha baadaye hiyo mganda haikubaki ikisambazwa huko kama vile miti, lakini ikafungwa pamoja pamoja na ingine.
einst allein stehen, Wir standen alle
Wapendwa, nasi sote tulikuwa peke yetu, moja uhapa na mwingine kule.
hier, da. Wenn Gott uns ruft,
Na wakati Mungu anapotuita tunakusanyika,
geführt, dann kommt der Geist über,
lakini Roho anakuja juu yetu.
wir miteinander verbunden,
La hapo sasa tunaambatanishwa sisi kwa sisi, tunafungwa pamoja kama vile viungo vya mwili moja vinavyoungana pamoja
so verbunden sind,
kwa vingine. Na ni hivyo
vor dem Angesicht
ndivyo mganda wa malimbuko iliweza kufungwa na kuonyeshwa mbele ya uso wa Mungu.
Eingebracht wird, dann nicht einzelne Halme für sich stehen bleiben,
Onyo, wakati mavuno napovunwa, sio tu miti iliyobaki pale kibaki huko kisimama, lakini pia mganda au miganda, na hiyo mpasho inayokusanyishwa, na hapo sasa inafungwa pamoja yote pamoja. Na hapo sasa, wapendwa, inapaswa kuwa hivyo hivyo kwa ajili ya kanisa la kweli la Mungu aliye hai.
nur ein, na, ich hätte fast gesagt, zusammengelaufener Haufe, das gehört hier so nicht hin, aber was ich
Hatuko tu, nitaka kusema sisi hatuko kundi la watu wanao kujifunga funga pamoja. Hiyo ni nafasi hapa, lakini mnajua yale nitaka kusema.
Gottes
Tunataka tuweze kuunga mwili mmoja mbele ya uso wa Mungu, kuwa matunda ya malimbuko.
Erstling, ganze Ernte,
Ilikuwa ni malimbuko, haikukuwa mavuno yote, lakini malimbuko na mavuno kwa imevunwa, lakini hapa ilikuwa inahusu malimbuko, malimbuko ya matunda ya kwanza.
ging es
Mungu ana watu ambao walio sehemu ya kundi ya malimbuko, na sio tu wale waliokombolewa, lakini wale watakaopata sehemu katika ufufuko wa kwanza, watakaopata sehemu katika unyakuo, watakaopata sehemu katika karamu ya harusi. Na hiyo kundi inapaswa kuwa kama vile mwanzo, kuwa moyo moja na nafsi moja, wakifungwa pamoja kwa wengine, kama vile Paulo anaandika katika Matendo ya Mitume sura 17 mstari wa 28, kwa maana ndani yake tunaishi na ndani yake tuko ndani yake, tunaungana kwake na tunaungana sisi kwa sisi kwa neema ya Mungu wetu.
oben, wie Paulus ihn euch so mit Gott
Na hivyo ndivyo mnajisikia mkijifunga kwa Mungu na mkifungana sisi, mkiungana nini kwa ninyi. Na kweli hiyo uhusiano ya kweli ingali iko pale, au tuko pale tu wa mmoja kwa wengine, wako pale karibu wengine, na kose pia tungali napigana pigana mabega? Hapana. Lakini sisi kwa sisi tukifungana pamoja, tukiungana pamoja, na hiyo inamaanisha maana ya muganda wa malimbuko iliyoweza kuonyeshwa mbele ya mwisho ya Pentekosti.
dazwischen
Hiyo ilikuwa katika Agano la Kale. Mnajua kwamba kulikuwa wakati wa juma saba, katika hiyo matatu, hiyo siku 50 ilikuwa ni siku ya Pentekoste. Tunasoma nini katika Agano Jipya? Wakati siku ya Pentekoste ilipofika, walikuwa wote katika mahali pamoja, wakiungana moja kwa moja, wakikusanyika pamoja, na kukawa kelele mbinguni, na kisha baadaye iko kama vile kelele kubwa, na wote wakajazwa na Roho Mtakatifu.
Gott und
Walikuwa wakiungana na Mungu na wakiungana wao kwa wao
das ist Einheit Geiste.
kwa ndani, kwa umoja. Na hiyo ndiyo umoja katika roho ambayo Yesu yeye mwenyewe aliweza kuombea, umoja wa kiungu.
Unser Herr, welche Einheit
Yohana 17:23, mimi ndani yao na wewe ndani mwangu, ili wote waweze kuwa moja.
Gott
Na ni hiyo ndiyo Mungu atakayofanya kwa mwisho,
genauso tun
hivyo hivyo kama vile alivyofanya kwa mwanzo.
hat. Ich kann nicht anders als
Siwezi kufanya tofauti ila kuamini Mungu.
keinen Wert,
Hiyo haiwezi kuwa na maana kwangu
wenn ich nicht glauben
kwa kutangaza tu neno kama siwezi kuamini, kama siwezi kuamini kutoka kilindi cha moyo wangu ya kwamba katika hii uamsho wa mwisho, ndani ya hii kizazi cha mwisho, ndani ya hii kizazi cha mwisho cha kanisa, kupitia ujumbe wa mwisho wa Mungu,
Alter Gemeinde herausgerufen,
kanisa litaitwa na litatayarishwa
wird, die dann dem Bräutigam
na kupambwa, na kisha baadaye litaweza kuchukuliwa na kwenda kumlaki bwana harusi. Kama singeliweza kukubalishwa na hiyo, ingekuwa vema ili nisiweze kusimama mbele hapa,
ich würde hier Botschaft gesandt für diese Zeit.
ili nisiweze kusimama mbele hapa. Lakini Mungu alituma ujumbe katika wakati huu, tushaka ionyesha mara nyingi, na hiyo ndiyo inayotofautisha na wengine wote.
In aller
Tunaisema katika unyenyekevu wote, kama vile ilivyokuwa wakati huo, wakati wa kuja kwa kwanza kwa Kristo, hizo miongozo tofauti za kizehebu zilikuwa siku wao wote walikuwa wakisimamia kitu fulani, walikuwa wamejipangia wao wenyewe mambo fulani, lakini hapo hapo ujumbe wa unabii na mwito ukakuja ukatupwa katika jangwa, na wale wote waliokuwa pale, waliokuwa tayari wakakuja wakapokea Na maandiko matakatifu yanasema kwamba wakabatizwa kwa ubatizo wa Yohana.
bei dem alle hatten sich festgelegt,
Ilikuwa inahusu nini? Saha ya Mungu ilikuwa imegonga, muda ulikuwa umefika ili itimilike yale ambayo ilikuwa imesemwa kutoka kinywa cha nabii Isaya
Schlagen, kommen, erfüllt, und im 40. Kapitel
kwenye sura 40 kwenye mstari wa 3 na pia kupitia Malaki sura 3 mstari wa 1, ya kwamba siku ya wokovu ilikuwa imeamka, njia ilikuwa imetayarishwa, taifa lilikuwa limeitwa, na hapo hapo Agano Jipya ikaanza kufuata safari yake, na sasa inakamata mwisho wake, inafika kwa mwisho wake.
Malaki 3, des Heils, der Weg bereitet, das Neue seinen Lauf zu nehmen. Endet. Wir kommen der
Sasa tunafika kwa mwisho wa habari ya wokovu ndani ya Agano Jipya, nasi sasa tunafika tena katika wakati wa unabii ambayo iliyo tofauti na
daher wieder der sich von der Zeit unterscheidet.
wakati wote wa kanisa, tofauti
Anderen Zeit im Laufe der Kirche
ya wakati wote wa kanisa.
Lager
Hakukukuwa hata kizazi kingine katika habari ya kanisa ambayo iliyokuwa na tabia ya kinabii. Walifunzwa, waliweza kuhubiriwa, waliweza kutangaza Injili, waliweza kuandika, nasi tunafurahi, tunashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo.
dankbar, denn raus Bewegungen
Lakini katika hiyo mitumikio yote na hiyo wakati yote ya zamani ilikuwa ya lazima ili iweze kuleta katika wakati huu wa sasa, na hiyo hangeliweza kufika kwa dakika moja au kwa hatua moja, lakini Mungu alifanya hatua yake ya kwanza, aliweza kufanya matayarisho kama iliweza kusikia katika mahubiri iliyotafsiriwa.
können Predigt Zeitpunkt
Tumefika sasa kwa wakati ambao habari ya wokovu inasemeka kwa machache, na Mungu
angekommen, wo die Heilsgeschichte wird. Gott hat uns darüber
kwa neema aliweza kutufungua macho kwa maneno haya.
mit Dankbarkeit legen auf die Bedeutung
Kwa shukurani tunaweka umuhimu juu ya neno la Mungu
voller Überzeugung unserer Herzen.
katika kukubalishwa yote, na hapo Mungu anajua mioyo yetu, anaipima
Zu, er möge bei
na pia matumbutumbo na mafigo.
Herzen Gott
Nasi tunapenda Mungu wetu kwa moyo wetu wote, tunapenda neno lake takatifu na la damani kwa moyo wetu wote.
teures und heiliges
Mbingu na dunia vitapita na matafsiri yake yote, lakini neno la Mungu litadumu milele na milele.
samt allen und Deutungen
Mathayo 24:35.
in uns
Nasi tunaamini ya kwamba neno hili liko ndani yetu, nasi tuko katika neno hilo, na kama vile nilivyosema, tunachukua neno na neno linatuchukua, linatubeba.
in diesem Worte gesagt haben, tragen das Wort, das wir bewahren das Wort, Wort bewahrt.
Tunalinda neno na neno linatulinda.
Was lesen wir im Sendschreiben?
Tunasoma nini katika barua ya kwamba kwa sababu ulilinda neno langu na mimi nitakulinda katika jaribu itakao kuja juu ya dunia yote nzima.
Gesagt hast, werde ich dich Gott hat eine Gemeinde,
Ufunuo sura 3 mstari wa 10. Mungu ana kanisa neno, na kama vile Bwana yeye mwenyewe alikuwa neno lilofanyika mwili, na andiko za Biblia ambazo zilizokuwa zikilinganishwa na yeye zilikuwa zikitimilika kupitia yeye,
das Fleisch geworden, durch so ist es jetzt mit
na iko hivyo hivyo kwa ajili ya wakati huu.
Geduld,
Yale inayotungoja sasa au tunayohitaji sasa ni uvumilivu.
um die
Uvumilivu ni lazima sana kwetu ili tuweze kupata ahadi za Mungu, na hiyo yatafanyika nyuma ya utimilifu ya kufanya mapenzi ya kiungu.
geschehen Antwort
Waebrania 10:36.
Fragen
Saa itakuja ambayo hatutaweza kuuliza maswali, wakati ambapo hatutaweza kutetemeka, lakini tutaweza kutambua mapenzi ya Mungu tukiwa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu.
durch die Leitung Tag vorher
Hatutakuwa na hitaji ya kuweza kujua siku mbele, hatuna hitaji ya kuweza kuzungumzia hata siku, lakini tukiwa chini ya uongozi wa hapo hapo wa Roho Mtakatifu, tutaweza kutambua mapenzi ya Mungu ndani ya makusanyiko siku hiyo, katika saa hiyo, na kuweza kufanya katika wakati huu au kuitenda hapo hapo, na Mungu atakuwa macho hivyo hivyo.
Willen Sammlung dafür getragen gesagt,
Tushaka isema
und der Zeitabschnitt unserer Belehrung mag
wakati wa mafunzo yetu akose imefika mwisho wake.
sein.
Sasa swali ni ya kujua kama tuliweza kuelewa yote na kama tuliweza kujiacha ili tuweze kujipanga kulingana na neno kwa neema ya Mungu, ili tuweze kukamata nafasi yetu na kusema Bwana, unaweza kunitumainia Mimi niko kwa upande wako.
So weit verstanden, ordnen dass wir können sagen, zu deiner Solche Leute aus uns
Mungu anataka ili aweze kutufanya watu ambao walio kwa upande wake au walio tayari kwa ajili yake.
verfügen. Und das Schöne, dass wir keinen
Na iliyo njema ni kwa sababu hatuna hitaji ya kuweza kutangaza kitu fulani kilicho cha kipekee, lakini
kündigen, sondern den drei Tagen das Wort zu predigen.
tunahitaji ya kuhubiri neno,
Das Wort, das am Anfang war,
na neno hilo lilokuwa kwa mwanzo liko hivyo hivyo sasa kwa mwisho,
Ende. Wirksam war,
na kama vile lilivyokuwa na uwezo wake kwa mwanzo kupitia wale wote waliolipokea, litakuwa na uwezo wake kwa mwisho kupitia wale wote ambao waliolipokea.
wirksam benötigt göttliche nicht als um
Neno linahitaji kushuhudiwa kwa kiungu, na si kama vile neno tena, lakini kama vile kushuhudia na kujulisha imani yetu kama vile uhakika.
ich glaube,
Tunasema yale tunayoamini, kwa maana kila mtu anaweza kusema wewe unaamini, lakini kama tunaweza
Gemeinschaften und durch die Millionen und
kupita katika hizi mashirika mamia na mamia ya imani
jeder sagt, fragte man ihn, glaubst
na maelfu na maelfu na mamilioni ya watu, na wote wanaweza kusema kwamba hey, ninaamini.
aber dann kommt
Na hapo sasa kuna kuja sasa ya kitu ya kujua kwamba ni nani anayeamini na huyo mtu anaamini nini, na hiyo inaendelea hivyo.
betreffen und dann nein, sprechen
Lakini wakati tunapozungumza kuhusu imani, nataka kusema ya kwamba tunazungumza imani, tunazungumza imani kama vile andiko linasema, na hakuna kitu kingine.
wir von Schrift wurde gefragt,
Naamini ya kwamba waliweza kuuliza Yohanes Rao, waliweza kuuliza Yohanes Rao kama alikuwa tu mwamini tu kama vile matamshi yanavyosemeka, au kama vile kama alikuwa Mkristo kama vile namna ya Biblia.
gläubig, ein und so weiter. Wünschen
Alisema ndio, mimi ni mwamini au Mkristo kama vile Biblia inasema.
Volksmund und in der Volkssprache
Acha iweze kuwa hivyo, tuweze kuitamani hivyo, na ili tuweze kuonyesha pia katika matamshi ya Biblia unaweza kutambua tofauti ambayo iliyokuwa haijaweza kutambulika katika miaka 20 iliyopita, au iko kama vile matamshi ya watu wote, kama vile watu wanasema, au kweli kama uko Mkristo kama vile Biblia inasema.
Unterschied nicht denken. Bist du nur
Hapo ndipo tofauti iliweza kufanyika. Mungu aweze kutupatia neema yake
Christen. Und dazu möchten wir uns zählen, das Wort
ili Wakristo wanaoamini Biblia nasi tuweze kuwa sehemu ya hao.
als von Gott
Neno Mkristo inamaanisha kwamba aliyepakaliwa, mpakaliwa, ili tuweze kuwa waamini ambao waliovikwa na Roho Mtakatifu, wao kama vile wapakaliwa wa Mungu, wavikwe, wabebeshwe na kupakaliwa na Roho Mtakatifu.
es ist wirklich ganz hat keiner
Inawezekana ya kwamba kama naweza kuonyesha kulingana na maandiko matakatifu, hakuna mtu aliye anahitaji kuweza kujiambia kwamba yeye ni Mkristo kama hakupakaliwa na Roho Mtakatifu kama vile Kristo alivyokuwa.
Das ist die Konsequenz. Ihr könnt nennen, ihr könnt
Hiyo ndiyo matokeo. Mnaweza kuita kama vile ya kuhuzunisha, au mnaweza kuita kama vile, kama mnaweza kumuita kwamba yeye ni wa furaha, au kama vile mnaweza muita kama vile mnavyotaka, lakini hiyo ndiyo kumalizia kwa mwisho.
das Gesalbte bedeutet mit
Neno Mkristo inamaanisha mpakaliwa, na neno mpakaliwa inamaanisha kwamba umepakaliwa Roho Mtakatifu.
zu sein. Von Jesus
Petro aliweza kuisema kwa marefu kupitia Yesu Kristo aliyepakaliwa na Roho Mtakatifu, na kisha akatoka ili aweze kufanya mema.
Name
Na ndiyo maana jina la Mkristo litokea au Kristo.
eine Gemeinde
Matendo ya Mitume sura 10 mstari wa 38.
haben.
Na hivyo hivyo ndivyo Mungu atakuwa na kanisa lililojengwa juu ya neno lililopakaliwa na Roho Mtakatifu,
Gesalbt, um als diese göttliche Einheit zusammengeführt,
ili waweze kukusanyika kama vile huu mmoja wa kiungu.
einfach nötig.
Ni ya lazima sana,
Nicht nur als Lehre, sondern als
na sio tu kama vile mafunzo au mafundisho, lakini kama vile mazoezi yote ambayo Mungu aliyofanya ndani ya Kristo haikukuwa tu ahadi au mafundisho, lakini ilikuwa ni kitendo.
eine Verheißung. Es war Geburt, die Taufe,
Kuzaliwa kwake, ubatizo wake, ubatizo wa Roho Mtakatifu, mateso yake, kufa kwake,
sein Leid, Sterben, sein Grablegen, seine Höllenfahrt und seine Auferstehung und seine Himmelfahrt, alles Ereignisse gewesen.
kuzikwa kwake, kushuka kwake kuzimu, ufufuko wake na kupanda kwake mbinguni, yote yalikuwa na matendo na kila mazoezi ambayo tunayoambiwa katika maandiko matakatifu ambayo wandugu na wadada waliweza kuishi kwa mwanzo pamoja na Mungu.
Jedes Erlebnis der Heiligen Schrift und mit haben, steht uns heute
Leo hiyo iko kwa upande wetu kutoka kwa Mungu kama vile walivyoipokea kwa mwanzo.
zur Verfügung, damals oder hat Gott sich geändert?
Au Mungu alishakabadilika? Hapana.
Glauben, dass zurückgeführt werden Anfang zu dem
Tunaamini ya kwamba tumerudishwa kwa mwanzo Kwa mwanzo, na hiyo pia nayo ni sehemu ya hiyo, ili nasi tuweze kufanya hayo mazoezi mamoja.
Das gehört dazu. Von Dankbarkeit noch einige
Sasa tukiwa tumejazwa na shukurani, nitaka kusoma tena andiko fulani ambayo ndani yake neno linawekwa kwa nafasi ya kwanza au waziwazi.
Wort gelassen,
Niweza kuitamka waziwazi hapa sasa hivi.
Menschen sich von der Wahrheit,
Kila wakati watu wanapogeuka kutoka kweli, moyo wangu unapasuliwa,
wird mein Herz weil ja geschrieben steht,
kama vile inavyoandikwa ndani ya Wakorinto wa kwanza sura 13 ya kwamba upendo unafurahia kweli.
13, mit der Wahrheit, die wahrhaft
Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 6.
einem
Na mahali ambapo upendo wa kiungu kweli kweli, mahali ambapo upendo wa kiungu inakuwa ndani ya mtu, unafurahi kwa ajili ya kweli na kweli, na sio yale ambayo unasema wewe au mimi ninayosema, lakini kweli ni yale ambayo Mungu aliyosema.
und die Wahrheit ist das, was sein Wort.
Kweli ni neno lake.
Sagte, die Wahrheit erkennt, Wahrheit
Na Bwana yeye mwenyewe alisema ya kwamba mtajua kweli na kweli itawaweka huru.
im Isaiah 66,
Yohana 8:32. Ndani ya nabii Isaya kwenye sura 66 kwenye mstari wa 5 inaandikwa,
Vers 5 steht, das Wort des Herrn.
Isaya 66 mstari wa 5,
Jesaja 60, Vers 5. Höret das Wort des Herrn,
musikie neno la Bwana
die ihr bebt beim Gedanken,
ninyi mnaotetemeka kwa sababu ya neno langu.
welch ein Ausspruch.
Oh,
Wir haben im Einleitungswort in Kapitel 51
ni matamshi gani? Ni maneno gani?
von
Tumekwisha kusikia na kusoma neno la aliko katika neno la kuanzisha kwenye sura 51, Isaya 51 mstari wa 4.
mich, du mein Volk,
Isaya 51 mstari wa 4.
Gehör,
Munisikilize watu wangu, na tegeni masikio kwangu taifa langu, maana sheria itatoka kwangu,
Belehrung und mein Recht will ich zu
na nitasimamisha hukumu yangu iwe nuru ya makabila ya watu.
stellen. Hier spricht der Herr,
Na hapa Bwana anazungumza kwa taifa lake.
höret auf mich,
Isaya 51 mstari wa 4.
Prediger, selbsternannte
Munisikilize, na si kusikiliza wainjilisti au wahubiri au watu, yale ambayo watu wote wanaweza kuhubiri, lakini munisikilize. Mstari wa 4, munisikilize watu wangu,
Verbindung mit dem Wort aus Johannes 10, meine Schafe
ikilingana na neno la Yohana ya kwamba kondoo zangu husikia sauti yangu, Yohana 10 mstari wa 27.
Stimme. Er ist tief betrübt
Mungu anaita taifa lake, naye pia anahuzunishwa sana, anahuzunishwa sana wakati taifa lake linaposikia sauti nyingine.
auf eine andere, wo wir
Lakini siku itakuja ambayo tatambua ya kwamba wale wote ambao walioangaziwa, ambao walioonja Roho Mtakatifu na ambao walioweza kupokea neno la damani la Mungu na ambao walioweza kugeuka tena mbali nalo, hawataweza tena kurudi, kwa maana
das mal erleuchtet und den Heiligen kostbare Gott und sich dann zurück, dann überschreiten sie eine
watakuwa wamevuka mustari
überschritten werden darf.
ambayo haipashwa kuvukwa.
Jegliche Torheit, weil Menschen mag Gott
Waibrania 6:4. Tunaweza kufanya upumbavu wowote kwa maana sisi ni wanadamu, na Mungu anaweza kuisamehe na ashaka isamehe, lakini aliagiza neno lake, aliweza kutupatia maneno yake ambayo hatupashwi kuvuka.
seinem gelegt, die wir
Na tazama yale aliyosema Isaya 51 mstari wa 4, munisikilize watu wangu na tegeni masikio kwangu taifa langu, na sio watu wote, lakini wale walio sehemu ya kusanyiko lake, walio sehemu ya kusanyiko lake, wale walio taifa lake, wale watakubali mafundisho yake na wataweza kubali
du mein dir gehört, alle Belehrung und dann sein. Ja nicht mit überein, was Dr.
na watushukuru sana kwa ajili ya hiyo.
gesagt anderes
Na wengine watakwenda hawatahusu na yale ambayo wa Mungu hawatakubali, hawatafuata yale ambayo mwalimu fulani au daktari fulani anaweza kufundisha, au ninahitaji fulani ya kitabu fulani kwa namna hii iliyo na ndani theolojia.
Theologie einen Herrn, einen
Hiyo mambo yote ina mafaida gani? Lakini tuna Bwana moja, tuna imani moja na ubatizo moja, na hiyo inabaki hivyo hivyo mpaka mwisho.
und alle haben sich und Gott
Waefeso 4:5. Na wote wanapaswa kunyenyekea mbele ya Mungu na kunyenyekea mbele ya Mungu, na mtu asiyetaka hiyo hataweza kuwa na hitaji ya kufanya hivyo, kwa maana atakuwa amechelewa siku zote.
er wird es ja später des Herrn
Lakini leo tunaweza kukiri jina la Bwana.
die Gnadenzeit vorüber
Wakati saa ya neema itakapomalizika, wote ambao hawakutaka kufanya hivyo, waliokuwa wakisikia wako vizuri, walikuwa wakisikia wako vizuri sana, Wataweza kufanya hivyo.
alle die müssen, die sich vorkamen,
Sitaki kuwa sehemu ya hao, lakini nataka kuweza kuwa katika usalama katika Yerusalemu mpya katika wakati huo, na hapo itakuwa matendo hatari sana, mazuri sana.
Auf mich Gehör, ihr meine Volk
Mstari wa 4, Isaya 51.
von mir ausgehen. Halleluja.
Munisikilize watu wangu, na tegeni masikio kwangu taifa langu, maana sheria itatoka kwangu. Haleluya. Na hivyo ndio andikwa katika nabii, wote watafundishwa na Mungu.
Von Gott
Isaya 54 mstari wa 13. Mnaweza kuamini.
der göttlichen Belehrung,
Hii ni wakati wa kimafundisho ya kiungu ambayo tunaishi sasa ndani.
so wie damals kannten das
Na hivyo hivyo katika wakati huo, kama vile watu waliweza kutambua kwamba Paulo aliweza kuwekwa na kusimamishwa hapa na watu wa Mungu walikuwa pale nao.
Ihr habt das, das ihr
Na hapo sasa Paulo anaweza kuambia kwamba mliweza kupokea neno lililohubiri, na si kama vile neno la watu, lakini mlipokea kama vile neno la Mungu na kama lilivyo kweli kweli.
Es war Gottes Wort.
Wathesalonike wa kwanza sura 2 mstari wa 13. Na lilikuwa neno la Mungu.
Empfangen.
Na Paulo aliweza kusema kwamba yote niweza kupokea kwa Bwana, nami niweza kuwaletea hayo.
Gott hat Menschen, die sein Wort lieben, die es
Wakorintho wa kwanza sura 11 mstari wa 23.
4 ist ja die ganz besondere
Na Mungu ana watu ambao wanaopenda neno lake.
Zeit sicher,
Timotheo wa pili sura 4. Na hiyo ni onyo, na hiyo inalingana na wakati wa mwisho. Na nakumaanisha kwamba tunaelewa ya kwamba tumefika kwa wakati wa mwisho. Timotheo wa pili sura 4, neno moja ambayo tuliweza kushaka kusoma sisi sote kwa mara nyingi,
alle ganz bestimmt und viele andere natürlich auch.
na mimi pia nakosa na wengine wengi.
Beschwöre dich
Timotheo wa pili sura 4, Timotheo wa pili sura 4.
von Christi Jesu, welcher
Timotheo wa pili sura 4 mstari wa kwanza. Ninakuagiza mbele ya Mungu na mbele ya Bwana Yesu, mbele ya Bwana Yesu Kristo ambaye atawahukumu walio hai na waliokufa, na kwa kuonekana kwake na kwa ufalme wake.
Erscheinung und bei die beiden gehalten
Tunaonyesha kwamba hapa mambo yanaonyeshwa ikiwa tofauti.
Erscheinung
Moja ni kuonekana kwake wakati atakapokuja ili aweze kuchukua pamoja na walio wake wote wanaopenda kuonekana kwake.
wird mit Was schreibt Paulus?
Paulo anaandika nini?
Irgendwo hier auch steht
Inaweza kuwa inaandikwa mahali fulani hapa, ndiyo inaandikwa katika sura hiyo moja kwenye mstari wa 8.
gleichen Kapitel
Timotheo wa pili sura 4 mstari wa 8.
anliegt für mich,
Na nyuma ya haya nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu wa kweli atanipa siku ile,
an jenem Tage zuteilen wird,
wala si mimi tu, lakini watu wote pia wanaopenda kuonekana kwake.
sondern sein Erscheinen gehabt haben. Also, das ist seine Erscheinung.
Nikusema sasa kitu moja ni kuonekana kwake, na wakati atakaporudi, na ni hivyo ndivyo neno linavyotamka ya kwamba atakapoonekana
Kommt, er erscheint, wir mit hinauf
tutachukuliwa pamoja naye na tutaweza kukutanana naye katika mawingu, tutaumulaki katika mawingu.
Und dann heißt es bei seiner Erscheinung.
Na kisha inasemeka
Dem Hochzeitsmahl kommt er dann mit,
ya kwamba na ufalme wake, ni kusema nyuma ya karamu ya harusi atarudi ili aweze kuweka ufalme wake hapa chini.
um die Könige lesen.
Unaweza kusoma hiyo katika andiko fulani za Biblia, sana sana katika Ufunuo sura 19 kwanza kwa mstari wa 11 na Ufunuo 11 mstari wa 15 na andiko zingine au shairi zingine, lakini nayo ni husu hapa sana mstari wa pili.
Bibelstellen Offenbarung 11 und Offenbarung 11, Vers Haupt Vers das Wort
Timotheo wa pili sura 4 mstari wa pili.
du Segen
Hubiri neno, uwe tayari wakati unaokufaa na wakati usiokufaa.
Weise ermahnen, Aufwand.
Hamakia, kemea, onya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Ich kenne keine andere Bibelstelle,
Sijue andiko ingine ya Biblia
das Wort beschwören gebraucht wird, im Hinblick
ambayo inayosema kwamba uhamakia, kama inayosema kuhusu neno la Mungu.
beschwöre dich,
Timotheo wa pili sura 4 mstari wa kwanza, ninakuagiza mbele ya Mungu na ya Bwana Yesu Kristo.
Jesu Christus. Ganze Gewicht war.
Nikusema sasa hapa kilo yote inafunuliwa hapa, haihusu kitu fulani kiepesi.
Hier geht es um keine leichte Sache, sein oder nicht,
Umuhimu yote iko hapa, inafunuliwa hapa, inahusu
solch mächtiges Wort.
kuwa au siwe. Ai, hili ni neno la nguvu sana. Sijui yale watafsiri wengine waliweza kuingiza hapa kama vile neno, lakini inaandikwa kwa namna hii hivi ya kwamba ninakuagiza mbele ya Mungu na ya Bwana Yesu Kristo ambaye atawahukumu walio hai na waliokufa, Na kisha kuna kuja kitu acho chenyewe.
Mindestens hier so geschrieben. Vor dem der einst Tote rief. Verkündigt das Wort auf, du oder
Mstari wa pili, hubiri neno, uwe tayari wakati unaokufaa na wakati usiokufaa.
der Verkündiger wird schon
Kwa ajili ya mhubiri wakati itakuwa ya kufaa, lakini kwa wanaosikia akose inaweza kuwa kama vile sababu, kama vile yenyewe haistahili.
nur dem mag das gelegen sein. Dinge, die nicht
Lakini kinaweza kuambia kwamba hampashi kuhubiri mambo ambayo yasiyokuwa katika neno la Mungu, na hapo sasa inakuwa imemalizika.
können predigen,
Lakini ni ufunuo.
Und immer weiter.
Wakati unaambia kwamba hampashi kuhubiri mambo yasiyokuwa katika Biblia, akiwa wanasema oh, ni ufunuo, tuko na ufunuo. Hapana, lakini sisi tunashuhudia mpaka mwisho ya kwamba
Hat, was musste. Und er hat nichts
Mungu alisema yote ambayo ipasha kusemeka, naye hakusahau hata kitu moja. Na kama neno linapaswa kuhubiriwa na wamuomba ili muweze kuamini
die Heilige Schrift das Zeug Erden ist.
ya kwamba ni hii andiko, maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu ndiyo ushuhuda iliyomalizika ya Mungu hapa duniani, na hakuna kitu kinachoenda juu ya hiyo. Mungu anafanya siku zote yale anayotaka kufanya,
Bleibt es da
lakini nayo husu mahubiri ingine yote nayo baki, tuweze kusimama mahali neno linaposimama na mahali neno linapoanza nasi tunaanza, na ni basi
sich das von Gott aus gefordert
inaagizwa na Mungu yeye mwenyewe, na si maamuzi yetu na sio maamuzi yangu au maamuzi yako, lakini ni maamuzi ya Mungu wetu.
Entschluss deine Was schreibt Paulus an die Korinther?
Na Paulo anaandikia nini kwa Wakorinto? Yule anayeenda mbali na yaliyoandikwa hana Mungu.
Der hat Gott nicht.
Wakorinto wa kwanza sura 4 mstari wa 6. Hii kitu si chepesi kama vile ni watu wanavyojionyesha leo, wakiwa chini ya furaha tu ya kuweza kuzungumza kwamba ni ufunuo, na watu wanaongozwa chini, wanaongozwa nyuma ya nuru,
Von Offenbarung und meinen schon
na wanawaza, wanachukuliwa, wanawaza kwamba umekwisha kuishi sehemu ya kwanza ya unyakuo, na hawajui ya kwamba neno la Mungu
darüber klar das Wort.
liliweza kuzungumuza waziwazi kuhusu maneno hayo.
Kaum ein Thema, das so
Hakuna andiko au maneno iliyoweza kuzungumzwa iliyo kwa namna waziwazi
wie die Auferstehung.
kama vile ufufuko.
Jemand nur sagt, es ist
Na kama kuna mtu anaweza kujifurahisha ya kwamba hii inafanyika sasa, oh, na sasa wafufuko wanarudi katika uzima na kadhalika na kadhalika, tunataka kusahau hiyo.
wenn das wird mehr darüber
Kama hiyo inafanyika, hakuna mtu ataweza kuzungumzia tena, itakuwa kwa ajili yetu ni uhakika, itakuwa imefanyika, sivyo?
Jesu Christi geschah,
Wakati ufufuko wa Yesu Kristo ulipofanyika, wakati ufufuko wa Yesu Kristo ulipofanyika, ilikuwa ni mazungumzo au ni mawazo huko Emauso, huko Emaus au Samaria au kitu kingine, au walikuwa wameiona.
Samarin oder ein Geriet, ein
Ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni mafundisho, ilikuwa ni kitendo cha kuonekana kubwa. Na iko hivyo hivyo kwa ajili ya kurudi kwa Yesu Kristo.
Jesu Christi, die Entrückung, die Verwandlung, alles sind doch
Ufufuko, unyakuo, kubadilika, kugeuzwa, hizo zote ni mambo ambayo yatakayofika, lakini tunapoyazungumza hapana, na si kwa kuzungumza, lakini hapo Mungu yeye mwenyewe ataifanya hapo hapo, na kama vile maandiko yanavyosema ya kwamba sisi tunaoamini
nein, da sie zu dem Zeitpunkt die Heilige so glauben. Klarer kann es doch
na yote ambayo maandiko matakatifu yanasema nasi tunaiamini, na hiyo inapaswa kuwa waziwazi.
nur braucht
Inaomba kuweza kusoma andiko mbili au tatu za Biblia ili uweze kuelewa na kuweza kuona ujumla wa mambo, na wakati matamshi ya watu yanaposemeka
zu bekommen, die nicht richtig sind. 1.
isiyokuwa ya kweli.
15 ist ausführlichsten, eine der tiefgehendsten.
Wakorintho wa kwanza sura 15 ni moja iliyo ya maneno iliyo nayosema kwa waziwazi na ya nguvu sana. Hapa Paulo anasema Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 12,
Wenn aber unsere Predigt die Auferstehung Christi von den Toten verkündigt,
basi ikiwa Kristo amehubiriwa ya kama alifufuliwa toka wafu, namna gani wengine wenu wanasema ya kuwa hakuna ufufuko wa wafu?
die einen haben gesagt, Christus
Mnatambua? Wamoja walisema ya kwamba Kristo ashakafufuka na wengine wakasema ya kwamba hakukukua ufufuko.
behauptete Auferstehung. Und dann in Vers 15 sagt
Na kisha kwenye mstari wa 15 nasema, Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 15,
Zeugen in Gottes Sache erfunden, weil wir
ndiyo nasi na sisi tutaonekana kuwa
dass er Christus auferweckt habe.
washuhuda wa uongo wa Mungu kwa sababu tulishuhudia Mungu ya kwamba alifufua Kristo.
Diesen Beweis in einer Nation. Wir
Lakini hapa siyo maneno ya kuweza kuleta maoni yetu, lakini tunashukuru kama vile tusema kwa mwanzo ya kwamba mambo hayo yote yamekuwa yamewekwa waziwazi Na ilikuwa imesemeka tangu mwanzo mambo ya mafundisho ya uongo, na yote ikasemeka.
all Dinge schon damals auf.
Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 20. Lakini sasa Kristo amefufuliwa toka wafu, malimbuko yao waliolala. Yeye kama vile malimbuko, kama wa kwanza. Tumekwisha kuzungumza kuhusu malimbuko. Kristo yeye ndiye mzaliwa wa kwanza au wa kwanza. Yeye ndiye malimbuko ya wale waliokufa.
In Vers 22,
Kwa maana hapa tunaendelea kusoma katika maandiko mstari wa 25 sasa.
Vers 23,
Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 23.
aber in seiner Teilung Erstling
Lakini kila mtu kwa pahali pake, Kristo malimbuko, kisha watu wa Kristo kwa kutokea kwake,
seiner Ankunft oder Wiedergeburt, was immer die Übersetzung sagen mag,
wakati wa kuja kwake, wa kurudi kwake. Iwe tafsiri yote gisi inayosema, iwe kuonekana
Ankunft, ob wieder,
au kuja au kurudi,
das gleiche Ereignis,
kuonekana kwake, kurudi kwake na kuja kwake, inahusu kitendo kimoja. Mstari wa 23.
hierauf, welche Christus
Lakini kila mtu kwa pahali pake, Kristo malimbuko, kisha watu wa Kristo kwa kutokea kwake. Mstari wa 24. Halafu mwisho atakuja wakati atakapotoa ufalme kwa Mungu Baba, atakapoondosha utawala wote na mamlaka yote na uwezo wote.
Christus, der
Hii ndio utaratibu wa kiungu. Kristo kama wa malimbuko, na wakati wa kuja kwake au kuonekana kurudi kwake, malimbuko yote nayo yatatokea. Na kisha sasa kwa mwisho, nyuma ya miaka 1000, ufufuko ya ujumla ya watu wote.
Auferstehung ist die göttliche Ordnung.
Hiyo ndiyo utaratibu wa kiungu, lakini inahusu zaidi ya hiyo. Inahusu kwangu kuweza kuingiza ndani ya mwili wetu na ndani ya nafsi yetu, ndani ya nafsi yetu na ndani ya roho yetu, ndani ya damu yetu, ndani ya mifupa yetu na mafuta ya mifupa yetu, yale ambayo Mungu aliyotupatia katika neno lake, na sisi tumesha kuichunga katika hali yote, tusiweze kupigwa pigwa na mafundisho yoyote.
Von jeder oder sollen. Ihr könnt es ja
Mnaweza kuisoma nyinyi wenyewe kwanza kwa mstari wa 51 ya Wakorintho wa kwanza 15 inayohusu ufufuko.
weil ja
Ninarudilia huko kwa maana kunafanyika mambo fulani karibu yetu ambayo yasiyoweza kutufurahisha.
lasst uns zur Offenbarung ein,
Twende kwa Ufunuo sura 1 mstari wa 9.
denn da legt Johannes das,
Kwa maana ni hapo ndipo Yohana anashuhudia yale aliyotaka kusema,
zu berichten hatte.
yale ambayo alipaswa kuleta.
Offenbarung 1,
Ufunuo sura 1 mstari wa 9, sehemu ya pili.
War auf die Insel namens Patmos gekommen, um Wortes Gottes und
Mstari wa 9. Nilikuwa katika kisanga kinachoitwa Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ushuhuda wa Yesu Kristo. Alikuwa huko.
in der
Mnajua nyote, nilikuwa huko.
Höhle, wo Johannes
Mimi huko katika hiyo shimo la jiwe huko, kulingana na tafsiri Yohana naye alikuwa huko, na mimi nilifika huko nikasoma Ufunuo yote nzima.
gewesen sein einmal gelesen,
Nilisoma tena na nikashukuru Bwana kwa maana nilikuwa na heri ya kuweza kuishi katika wakati huo ambayo mambo ambayo yaliweza kufunuliwa kwake, yale yaliyofunuliwa huko kwake nayo yanafanyika sasa katika wakati wetu. Hamwezi kuwazia yale ambayo yanayoweza kufanyika katika roho ya mtu katika muda kama huo, kuweza kujua ya kwamba ni hapo ndipo na ni hapo ndipo Mungu alizungumzia, na kisha kuweza kutambua ya kwamba nasi sasa tunaishi katika wakati tunaweza nasi kusoma na si kuweza, na sio tu hiyo, lakini kuishi utimilifu mbele ya macho yetu kuliko yale ambayo yaliweza kusemeka mbele.
hier war der Gott geredet, alles vor Da geht einem das Herz.
Na hapo sasa mioyo inajaa shukurani.
Gott hatte seine
Mungu alikuwa na watumishi wake na wajumbe wake, alizungumza kupitia wao, na sasa wakati imefika. Sasa si kwetu kitabu ambacho kinaweza kuwa kimefungwa kwa mihuri saba, lakini ni kitabu kilicho wazi,
ein geöffnetes
iliyo ndani, iliyo wazi, neno lilofunuliwa, na sio tu neno lililoandikwa, lakini neno lililo hai, Neno lilonenwa, neno lilofunuliwa limegeuka kwako na kwa ajili yangu kwa neema ya Mungu wetu.
ein lebendiges Wort, Wort und mir ein Wort, das zu uns redet,
Neno ambalo linalotuzungumzia, neno ambalo linalo kitu fulani cha kutuambia, neno ambalo linalokuwa na maana yote kwa ajili yetu, neno ambalo tumefungwa kwalo kupitia Roho Mtakatifu,
damals geschrieben, heute Realität.
lililoandikwa kwa wakati huo, lakini sasa limegeuka kuwa uhakika. Sasa kama naweza kukumbuka tena, kama naweza kukumbuka hiyo tena, naweza kusoma tena leo katika kitabu changu kidogo, wakati ndugu Branham alikuwa huko katika milima, na wakati giza au wingu liposhuka, sauti ikasikilikana ya kwamba rudi, rudi, kwa maana wakati wa kufungua mihuri saba imefika.
In meinem im Gebirge hier schon gesagt,
Mara ngapi shaka sema hiyo hapa? Mamilioni ya waamini hawajui yale ambayo Mungu anayofanya katika wakati huu au katika wakati wetu.
nicht, singen Gott,
Wanaimba Mungu, wanaomba, wanamuheshimu, wanaabudu,
haben eine bessere
hawana kitu cha kusema tena. Makusanyiko ya kiungu iko ya kizehebu sana, iko nzuri kwa namna yao, wako na hali nzuri, wako na mafundisho mazuri, wahubiri wamefunzwa vizuri, yote wako nayo,
und tauschen möchte ich
na sitaki kuweza kubadilisha au kuzungumza pamoja nao, na nahitaji niweze kuwa Bethlehemu katika mameza, niweze kwenda huko katika nyumba huko.
Bethlehem im Gottes bin,
Kama mimi ni katika mapenzi ya Mungu inakuwa imenitosha, na pia hasa hiyo meza inanistahili, inakuwa na maana gani kama neno la Mungu linaweza kutimilika kuhusu hayo hapa? Kwa sababu ya neno, tuna neno la Mungu hapa.
Und wenn ich hier die Bemerkung
Yohana alisema ya kwamba kama naweza kufanya kitu fulani hapa tena iliyo kama vile onyo inayotujia kila mara na ambayo itakayokutujia siku zote, wakati ngurumo saba ziposikilisha sauti yake, agizo ya hapo hapo ya Bwana ya sauti yake katoka mbinguni kakuja na kusema ya kwamba usiandike, usiandike, usiandike yale ambayo ngurumo saba zinasema.
Gebot
Ufunuo sura 10 mstari wa 4.
ein Gebot des Herrn,
Na hivyo hivyo neno la Mungu, agizo ya Bwana ya kwamba usiandike. Sasa namna gani naweza kusoma kama hayo yaandikwa? Sasa namna gani za kuhubiri kama hiyo haiko kama vile neno la Mungu, ili niweze kuhubiri kuhusu maneno hayo?
darüber. Dann kommt
Lakini kisha sasa kuna kuja
ja, das ist eine
maneno na mawazo ya watu ya kwamba oh, ni ufunuo. Watu wanasema kwamba ni ufunuo. Narudia tena mara moja, Mungu ni wa milele, anafungwa siku zote kwa neno lake, na tunaamini ufunuo wa neno lake na tunaamini ufunuo wa Roho. Lakini ufunuo wa Roho ni ufunuo wa neno, na hiyo siku zote italingana neno la Mungu. Ufunuo wa neno na ufunuo wa Roho vitakuwa siku zote moja kwa moja vikiungana neno la Mungu. Na hiyo hiyo pia nami niko wazi, ninahitaji makusanyiko ya kauka
Über eine Sache
mahali ambapo neno la Mungu linaweza kutuambia kuliko ufuraha ya nje ambayo sio kuwa na uhusiano na Mungu na ambayo pia haiwezi kutuongoza kwa Mungu. Na waza kwamba ndugu Cooper hata uweza kunisikia vibaya.
2, 3 Minuten.
Tuweza kuzungumuza dakika mbili au tatu tukiwa pamoja. Aliniambia kwamba nilikuwa nimezungumza kwa Bwana kwa saa fulani iliyopita, na hapo hapo njia sauti kaniambia kwamba uendelee kwa njia hiyo, na nikajibu nikamwambia ndugu yangu nakubali hiyo.
Ich stimme dem zu. Alle
Sisi sote tunajibu hiyo moja ya kwamba nasi tunafuata njia ya Mungu mpaka mwisho, iwe yoyote inayofika, sivyo?
oder nicht? Sollen wir nach links oder rechts?
Tunaweza kukimbilia kwa kushoto na kwa kume kwa wakati mmoja hapa, kwa wakati mwingine huko, au tunaweza kusema hapa katika unyenyekevu wote kwa utukufu wa Mungu.
Zur Ehre Gottes Wir haben in all den zig Jahren die Richtung
Katika hii miaka karibu 10 iliyopita hatukuweza kubadilisha miongozo au mafundisho au kubadilisha ujuzi, lakini siku zote tulikuwa tukiongozwa kwa kilindi.
Lehre geändert.
Ni kweli tuliweza kuongozwa kwa kilindi sana, lakini hatukuweza kubadilisha kitu fulani mpaka leo.
In sich selbst vollkommen.
Na pia hata kazi ya sehemu inayotoka kwa Mungu inakuwa kamilifu ndani yake mwenyewe. Mnajua ni maisha nini? Kazi yetu ni ya sehemu, lakini yote inayotoka kwa Mungu tunaipokea kwa sehemu, lakini kama hizo kazi zote za kiungu Kama hiyo yote sehemu ya kiungu iko ndani inaunganishwa pamoja, ni kusema pale ya mambo ya Mungu inakuwa imepangwa na kumalizika.
Göttliches Stück vollkommene
Naamini hiyo kwa moyo wangu wote. Kazi ya Mungu iko kamilifu ndani yake mwenyewe, na wakati inapokusanyishwa pamoja inakuwa kitu fulani cha utukufu. Mungu kwa sababu ya neno la Mungu na kwa sababu ya ushuhuda wa Mungu wa Yesu, ushuhuda wa Yesu. Yohana anasema kwenye kisanga cha Patmo alikuwa neno la Mungu liweza kuwekwa kwenye kinara cha taa kupitia huduma ya ndugu Branham, na neno la Mungu na ufunuo na ushuhuda wa Yesu Kristo ni ufunuo wa neno la Mungu. Ushuhuda wa Yesu Kristo na ufunuo wa Yesu Kristo ni neno la Mungu, na yote inatembea pamoja. Na nasema tena, yule asiyeweza kupokea ufunuo wa kiungu hawezi kutambua Antikristo ni nani, hataweza kumtambua. Lakini ufunuo inaanza mahali ambapo tunapoweza kutambua yale ambayo tuweza kuonyeshwa hapa katika neno la Mungu, sivyo? Kama Kristo anaonyeshwa kwetu waziwazi na kufunua kwetu, kama vile anafunua kwetu namna gani? Sasa ni upepo ndio anatuletea yeye? Hapana. Tunasoma neno la Mungu, tunasoma yeye ni nani, tunasoma yeye ni nani, au kama yeye iko namna gani, tunasoma iko namna gani, na hapo hapo Roho wa Mungu anakuja anatukubalisha na anafunulia, na tunamuona chini ya msingi wa neno la Mungu. Hilo ndilo ufunuo wa kiungu. Huo ndio ufunuo wa kiungu, na hiko hivyo hivyo kwa ajili ya mambo yote. Kuna watu wanaosoma na wanaojua kitu fulani juu ya Antikristo na wanawazia mambo yote. Mnajua wanamtafutia huko Afghanistani, Teherani, Yerusalema na Moscow, lakini wanamtafutia mahali ambapo asipokuwa. Na wakati napoangalia katika maandiko matakatifu, katika neno la Mungu, naposoma kuhusu hiyo milima saba na hiyo maelezo yote, naweza kusema tu, naweza kushika kwenye kibambazi na nikifanya tic tac, na naweza tu kusema kwamba iko kama vile saha. Ufunuo 17 mstari wa 9, na kuweza kutambua kwamba hiyo maelezo ya Antikristo iko pale, na hiyo inatupewa kwetu kupitia Roho Mtakatifu, na tunaweza kushukuru sana kwa maana tuliweza kupewa hiyo yote kwa marefu katika Biblia. Na wakati ninaposema hiyo, sina nia fulani, lakini hivyo ndivyo neno la Mungu liweza kutupatiwa ili tuweze kujua mambo yote, na si kujua mambo yote kuliko wengine, lakini kuweza kutambua kweli na kuweza kuona tofauti. Kwa maana sasa kila mtu ambaye anayekunywa kwenye kikombe cha Antikristo anakuwa hiyo maneno matamu shima moja utawa ya kwamba Kristo alisema kwamba tuweze kuwa moja, lakini sio hiyo umoja ambayo aliweza kuombea. Naweza kuambia wazi wazi, naweza kukubalisha hiyo. Aliombea umoja wa kiungu kwa ajili ya bibi harusi wake, kwa ajili ya viungo vya mwili wake, kwa ajili ya kundi lokombolewa kwa damu, wanaomwamini kwa kweli, wao ndio mali yake. Lakini huyo adui wa zamani anakamata kila neno huko, anaingiza katika mawazo yake na maoni yake, na kisha analigeuza kama vile shetani alikuwa akifanya siku zote katika, na kama vile alivyofanya tangu mwanzo katika bustani ya Edeni kupitia nyoka. Lakini asante kwa Mungu kupitia neno lake la damani. Na yule anayesoma Mathayo 28 na asiyekuwa na ufunuo wa Roho atarudia na kujirudia tena kusema kwamba oh, inaandikwa hapa, oh, inaandikwa hapa. Na huyo mtu atasimama pale, anakaa pale bila hata ufunuo. Lakini wakati ufunuo unakuja, tunaona yale yanayoandikwa hapo, na Roho anaanza kutembea pamoja na sisi, na tunaenda na kusema kwamba ngoja, hapa inahusu jina. Na hapo sasa tunafuata uongozi wa Roho, na hapo tunasikia kutoka zaidi na zaidi namna gani nuru inakuja kupitia kweli. Ni ufunuo wa kiungu, mahali ambapo neno na Roho kwa kundi lilokombolewa kwa damu linaweza kufunua mapenzi ya Mungu na yeye mwenyewe, na yote iliyo katika mpango wake ni ufunuo ambayo inayotoka kwa Mungu, ambayo iliyoweza kujengwa juu ya neno linalotoka katika neno na linaloongoza katika neno na linalolingana siku zote vile vile wazi wazi toka Mwanzo mpaka Ufunuo sura 22. Hakupashi kuwa kupingana.
Kama kuna kupingana kuko iko ndani ya kichwa chako na ndani ya kichwa changu, ndani ya hali fulani, ndani ya vitabu vyetu, ndani ya vitabu vyetu mahali fulani, lakini si ndani ya Biblia. Lakini hapa mambo yote iko wazi na tunashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo.
Denn es wird
Hubiri neno, kwa maana tutakuja wakati ambao
gesunde Lehre unerträglich.
watu hawataweza kukubali mafundisho matakatifu. Timotheo wa pili sura 4 mstari wa 2. Na sasa wakati hiyo sasa imefika kwa ujao, na watu hawatambue pia, na pia katikati ya wale ambao wanaotumikisha huduma ndugu Branham kwa ajili yao wenyewe, wanaendelea ijapokuwa hayo yote kusema na kuambia wanaowasikia, ah, ndiyo nabii alikufa.
Und im
Tazama sasa Mungu anilisha kazi yake pamoja nasi, na hawatambue hiyo.
Auch tot kann ich Wort, das Gott durch
Kwao iko kama vile kitu cha kawaida, kwa maana yote imekwisha kumalizika, ya kwamba anga imekwisha kuumbwa.
Aber das Wort, das Gott durch
Paulo naye aliweza kupita, aliweza kuenda, aliweza kufa,
gesprochen hat,
lakini pia Petro naye haiko katikati yetu. Tazama na Elia sasa haiko tena katikati yetu.
uns hinterlassen.
Lakini maneno yote iliweza kutamkwa na manabii wote na wamitume wote ingali hai. Bwana alichukua nabii, lakini akatuachia neno lake. Mbingu na dunia vitapita, lakini neno lake linadumu milele. Na wakati lote linapodumu ndani yetu, na hivyo hivyo tunapodumu ndani neno hilo, nanyi hamwezi kufurahi kwa ajili ya hiyo. Sasa kama watu wana sababu ya kuweza kujifurahi kwa sababu ya mawazo yao ya kujiwazia, nasi hatuna hitaji ya kuweza kushukuru Mungu kwa ajili ya neno lake la kweli. Kitu gani kinaweza kutufikia? Roho wa Mungu anataka atushike. Tunapashwa kuweza kutambua yale ambayo tuliweza, tunapashwa kutambua yale ambayo tuliweza kupewa, na hapo sasa tunaweza kushukuru kwa moyo wetu wote na kwa nafsi yetu yote.
Und dann werden wir
Amina.